Sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Tunasema asante kwako wewe binafsi, lakini kwa wizara. Tufikishie salamu zetu nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri, lakini salamu za kipekee sana utupelekee kwa Mheshimiwa Rais. Nadhani ndio kipindi cha kwanza ambapo ukiacha mapambano binafsi ambayo tumeyafanya wasanii sisi wenyewe katika harakati zetu, tunaweza kushikwa na mkono wa serikali, si ndio ndugu zangu? Sio jambo dogo kuleta wasanii 250, sio jambo dogo, na sisi tukuahidi ushirikiano mkubwa sana kwenye hili. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikiongee, nataka niongee na ndugu zangu pia wasanii, kama alivyosema, unajua unaweza ukayaona ni maneno, lakini ndio platform kubwa na platform pekee ambazo ziko trusted duniani. Ukionekana umeperform kwenye platform kubwa iliyoandaliwa na serikali, maana yake wewe ni trusted person. Dunia inaamini kwenye mahusiano ya kiserikali. Tuache tusizani tu yale matamasha yetu ya Sungura Kamtie Moto, tukazani yale ni kama mabonanza. Tamasha lenye heshima na hadhi ni hili. Narudia tena, twendeni tukafanye performance. Hii naisema kutoka katika dhati ya moyo wangu kabisa. Tukafanye performance, twendeni tukajiandae. Majina yetu ni makubwa, tumefanya hii game kwa muda mrefu, sasa tunapatiwa platform kwa ajili ya kwenda beyond. Tunakwenda kimataifa. Asikwambie mtu yeyote ataonekana kwenye level za kimataifa kupitia majukwaa makubwa kama haya. Ukisema naenda kushika maiki nikawafurahisha washikaji, utakwenda kuwafurahisha washikaji. Lakini ukisema mimi najiandaa na timu yangu, baada kutoka hapa twendeni tuka review, twendeni tukapitie performance zetu. Je, performance yangu nimekuja kupiga gigi nipate mpunga nisepe? Performance yangu nimekuja kuonyesha uwezo wangu, kwa sababu watu wana uwezo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hao wote hapa wana uwezo mkubwa. Kila ninayemwangalia mimi kwa jinsi ninavyowafahamu uwezo wao mkubwa, lakini tumekuwa tukifanya internal performance mara nyingi kuliko ni international. Ukienda kuwa, kwa sababu jukwaa zuri tumepewa, sound kubwa tumepewa, light tumepewa, kila kitu, platform, media tumepewa. Let's show them how big we are. Kwa nini nayazungumza haya? Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi original nimetokea kwenye stage. Mimi mkiona kwenye mashairi huku nimekuja tu juzi, lakini mimi original nimetokea kwenye stage. Na nataka niwakumbushe ili waingie na muelewe maana yangu. Ni siku ambayo niliperform Chuo cha Sanaa Bagamoyo miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanakuja kwenye matamasha kama haya makubwa, wanatafuta content, wanatafuta watu wa kufanya nao. Wanakuja kimya na vipensi vyao, kibegi kama washamba, lakini wanakuja wanajua wanachokifanya. Watu wanatafuta art duniani. Dunia art imeisha, hakuna. Lakini sisi we are rich, tuna art kubwa, tuna kitu kikubwa cha kuuza dunia. Ndio siku ambayo mimi nilionekana, katibu mkuu, nakwambia.